Ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitaongea maneno mengi. Mwanzo, Reverend, we are so blessed. We are so, so blessed by your ministering this morning. Na ukanikumbusha neno moja ambayo ni ya muhimu sana kwa maisha yangu. Now be strong and do not fear. I've realized, Reverend, ni kabla sijasema nilikuwa nataka kusema, kuna jambo ambalo Mungu anachukia sana. And that thing is called fear. Yaani watu ambao wako na uoga, Mungu anachukia, hapendi watu wa uoga. No wonder when Moses died, God told Joshua, and your cousins wamesema nikifika hapa nisalimie makuzo. Mnapokea salamu za makuzo? Mnazipokea? His Excellency Rigathi Gachagua, there is one thing you know. Kwa matendo si kwa maneno. Your cousins have stood with you. Yaani Wakamba wamesimama na cousins wao. When there was reason for a cousin to show up for a cousin, we have never disappointed. Na sisi tukisema tunasimama na wewe, tunasimama na wewe. When they tried to destabilize the government of His Excellency Mwai Kibaki, our party leader led the community to stabilize Kibaki's government. When they said that they wanted to impeach Rigathi Gachagua, our leader called us and gave us very firm instructions that you can never have a hand in the slaughter of your brother. Ni lazima mtasimama na ndugu yenu. It doesn't matter. It doesn't matter what you feel about him. It doesn't even matter whether you like him or you don't like him. He is your cousin, you must stand with him. Na sisi we were aligned. Sasa mimi nimekuja hapa leo kwa jambo la muhimu sana, His Excellency. I saw what happened to you people last Sunday. And my heart bleeds for this country. Yaani tumefika sasa tunataka kuua watu kwa kanisa. Really? Me, I want to stand here kama kiongozi in this country, as a son of a pastor, na mimi mwenyewe kama mzee wa kanisa, kusema if there was any curse that was remaining for the administration of one William Samoei Ruto, that curse was dispensed last Sunday and it will never be cured. You can't attack people in church. You can't want to kill people in church. You must respect the place of worship. Ya mwisho, I expected two things that have not happened.
I will not blame anyone. I will continue to pray to God. I expected that the entirety of the church, the entire church community, will come together and condemn what happened on Sunday. I expected that every person who believes in living God would come together and condemn that action. I'm still waiting. I expected that the president himself would speak to this matter and give a warning and actually fire people. He has not spoken. I'm not expecting that he will speak. The only thing that will happen, that for defiling the church of Christ, William Samoei Ruto, angalia kwa ukuta yale maneno yameandikwa hapo. Your kingdom has been weighed and it has been found wanting and it has been divided and given to your rivals. Mr. William Ruto, start packing. I want to tell you, nikiwa kwa madhabahu, there will be no shortcut. You must leave office. And thank God that watu wa Kenya wamekukubalia one term. Thank God at least you have what? One term. Because beyond that, there is no leadership for you, there is no administration for you, and we will hold you to account for the things that you have done against us as a nation. Our leaders, I want to appeal to you by the mercies of God. Hawa watu wa Kenya hawa wote, they are looking up to you. They are praying for you. They are standing with you. Don't betray us. Stand united. Stand united. And I'm very sure if you unite, Kasongo ni one term. Ama watu wa Murang'a mnasema nini? Mnasemaje? God bless you.
Thank you. Tumualike shemeji wetu, kiongozi wetu wa MA, Senator Seki. Mwambie hi shemeji. Shemeji hi.
Thank you very much, Your Excellency. Your Excellencies, viongozi wetu wa kitaifa ambaye tuko nao hapa, kanisa letu la ACK, viongozi wote walioko hapa, washirika wa kanisa hili, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, sitakuwa na mambo mengi, lakini nataka kushukuru Mungu kwa kutupatia uhai kuwa hapa leo, na kwa sababu yeye ndiye anatupatia uhai, yeye atatupatia uongozi, Mungu akitujalia 2027. Your Excellencies, nataka kusema ya kwamba mzee wetu kamanda amesema tuchunge mahali tunatoka, na mi naona kama tayari Wakenya wamekubali mahali mimi ninatoka, mahali my brother Ole Kenta anatoka, katika jamii ya Wamasai, tunasema ya kwamba tuko katika mwelekeo huu. Kwa nini? Hii serikali, Your Excellency Rigathi, tulichagua sisi wawili, huku Masaini imetugandamiza na mambo ya wizi ya mashamba. Sasa sijui nyinyi mnapigwa na nafikiri nyinyi mnapigwa kwa sababu hawataki mtembee safari moja. Sisi huko ile shida tunatembea nayo ni mashamba. Ole Kenta ako na shida ya mashamba, mimi niko na shida ya mashamba katika Kajiado County. Kajiado yote ni tabu, watu wanalia. So tayari Wakenya pande hiyo Masaini wamechoka. Mzee wetu kamanda Hatuta hata kuwa na shida, hatutakuwa na shida ya kuambia Wakenya tunaelekea wapi. Na kwa sababu neno la Mungu limesema ya kwamba tusiogope, huyu Kasongo hata sioni